ZELENSKY asema Marekani ikipunguza ufadhili watashindwa vita. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY amesema nchi yake itashindwa vita vyake dhidi ya Urusi ikiwa Marekani itapunguza ufadhili wa kijeshi kwa Kiev. Hata hivyo, ZELENSKY amesema wataendelea kupambana kwa kuwa wana uzalishaji wao wa silaha ingawa hautoshi. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amekuwa akionyesha kupinga hatua ya utawala wa Biden kuipatia Ukraine mabilioni ya dola tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi. Haya yanajiri wakati Marekani imeidhinisha kuipatia Ukraine mabomu ya kutegwa ardhini. Vilevile NATO imeingia kwenye mzozo nchini Ukraine wakati Rais wa Marekani Joe Biden alipofanya uamuzi wa kuidhinisha matumizi ya silaha za Marekani kwa mashambulizi makubwa dhidi ya Urusi. Hivyo sasa Moscow ina kila haki ya kushambulia malengo ya NATO, mtaalamu mkuu wa kijeshi wa Marekani anasema. Namnukuu, Rais wa Urusi Vladimir Putin na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov wamekuwa wazi na sahihi kuhusu mada. Milisha ya satellite ya Marekani na NATO au wafanyakazi wanahitajika ili kurusha makombora haya. Kwa hiyo NATO imeingia vitani. Hivyo Urusi ina kila haki chini ya sheria ya kimataifa kushambulia malengo ya NATO. Vile vile, naibu katibu wa wanahabari wa Pentagon Sabrina Singh amejizuia kutoa maoni yake kuhusu mashambulizi ya Ukraine kwa makombora ya ATACMS kwenye mkoa wa Bryansk wa Urusi wakati wa mkutano wa kila siku. Anasema, sina maoni juu ya hilo. Singh pia alikataa ombi la kutoa maoni yake kuhusu ruhusa ya Marekani kutumia makombora ya ATACMS kwa mashambulizi makubwa dhidi ya Urusi. Lakini pia inaelezwa kwamba usaidizi wa kijeshi wa Washington kwa Ukraine na Israeli unakula akiba ya Marekani ya silaha za hali ya juu, ikiwa ni pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga na makombora. Kamanda wa Marekani wa Indo-Pacific Samuel Paparo anasema. Akizungumza katika taasisi ya Brookings, afisa huyo aliulizwa kuhusu jinsi migogoro ya Ukraine na Mashariki ya Kati ilivyoathiri utayari wa ulinzi wa Marekani katika eneo la Asia Pacific. Anasema hadi mwaka huu, wakati silaha nyingi zilizotumiwa zilikuwa vipande vya silaha na silaha za masafa mafupi, nilikuwa nimesema hata kidogo. Lakini sasa pamoja na baadhi ya wazalendo ambao wameajiriwa, baadhi ya ndege kwa makombora ya anga ambayo yanatumika sasa yanatolewa kwenye akiba. Paparo alisisitiza kuwa alikuwa akizungumzia kuhusu hisa za Marekani na uwezo wa hali ya juu wa Marekani. Anasema tunapaswa kujaza hisa hizi na kuongeza zingine, alisema na kuongeza kuwa hajaridhika na safu za kijeshi za nchi yake za siku hizi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwa wakati huu vikosi vya jeshi vya Ukraine vina takriban makombora 50 ya ATACMS yaliyotengenezwa na Amerika, The Times inaripoti. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, jeshi la Ukraine lina vifaa vya kufyatua vya kutosha ambavyo vina uwezo wa kuwarusha, vikiwemo HIMARS na MLRS M270, ingawa bado anakabiliwa na uhaba wa makombora yenyewe. Hayo yakiendelea, ubalozi wa Urusi nchini Uingereza umetoa wito kwa London kujiepusha na kusukuma ulimwengu kuelekea hali hiyo ya hatari. Katika taarifa iliyochapishwa kuadhimisha siku ya 1000 ya operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, ubalozi ulisema hata sasa mwewe wa Uingereza wanatafuta kuweka mafuta zaidi kwenye moto na kukuza duru mpya kuongezeka, kwa kuzingatia maafisa wao bado hawajakata tamaa juu ya uwezekano wa kuleta ushindi wa kimkakati kwa Urusi. Anasema tunaitaka serikali ya Uingereza kutafakari juu ya madhara yanayoweza kutokea, wanadiplomasia hawa wa Urusi walisema. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller amewaambia waandishi wa habari kwamba Marekani inatazamiwa kuendelea kuupa utawala wa sasa wa Ukraine taarifa za kijasusi kwa operesheni za kijeshi dhidi ya Urusi. Alikuwa akitoa maoni yake kuhusu matamshi ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kuhusu ushiriki wa moja kwa moja wa Marekani katika mashambulizi kwenye ardhi ya Urusi. Msemaji huyo alikataa kusema iwapo wafanyakazi wa kijeshi wa Marekani walihusika katika uzinduzi wa ATACMS kutoka Ukraine kuelekea Urusi. Anasema, sitazungumza na hilo, lakini Marekani imeshiriki kijasusi na Ukraine. Kweli kabisa tunayo. Je, tumeshiriki upelelezi huo na Ukraine kwa matarajio ambayo yangeboresha utendaji wao kwenye uwanja wa vita? Kweli kabisa, na sisi nitaendelea kufanya hivyo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi hapo awali alisema Moscow inadhani kwamba makombora ya ATACMS hayawezi kurushwa bila kuhusika kwa wafanyakazi wa jeshi la Marekani, data ya satellite na upangaji wa malengo. Kulingana na Lavrov, rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mengi mara kadhaa. Iwapo makombora ya masafa marefu yatarushwa kutoka Ukraine hadi kwenye eneo la Urusi, itamaanisha kwamba yanaendeshwa na wataalamu wa kijeshi wa Marekani na watachukua hatua ipasavyo, waziri huyo alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa taifa la Serbia, namzungumzia Aleksandar Vučić, Anasema kwamba ni wakati wa kuzungumza juu ya mazungumzo ya amani kuhusu Ukraine ili kuzuia mzozo unaowezekana wa nyuklia baada ya nchi za magharibi kuidhinisha Ukraine kutumia silaha zao za mashambulizi ndani ya Urusi. Hatuoni aibu kusema kwamba ni muhimu kuanza mazungumzo juu ya amani na usitishaji wa mapigano kwa sababu hii itatupeleka kwenye janga la ulimwengu ambalo kwa masikitiko makubwa nilitabiri. Tumesafiri hatua 9 kati ya 10 na kusababisha janga kubwa. Leo mkoa wa Bryansk ulishambuliwa kwa makombora ya ATACMS ya Marekani. Mashambulizi dhidi ya silaha za Urusi na maghala ya silaha yanaendelea, alisema kwenye hotuba yake kwa taifa. Alionya kwamba kuongezeka zaidi kunakabiliwa na mzozo kamili wa nyuklia. Kulingana na Vučić, viongozi wa Urusi hawadanganyi walipoonya kuhusu jibu linalowezekana la nyuklia kwa vitisho vya usalama wa Urusi. Wale wanaodai kuwa hivi ni vitisho tu vya silaha ni wenda wazimu, aliongeza. Vilevile, rais wa taifa la Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema Uturuki iko tayari kufanya suluhu la amani nchini Ukraine na iko tayari kuendelea na upatanishi katika wimbo huu. Tuko tayari kuchukua jukumu lolote la upatanishi kati ya wahusika wa mzozo. Sote tunataka hili na tunaweza kufanya hivi. Ninatumai sana kwamba utawala mpya wa Marekani utachukua hatua za ujasiri na za kujenga zaidi kuelekea amani. Idhaa ya televisheni ya TRT ilimnukuu akisema. Vile vile, vikosi vya Urusi vimeshambulia kiwanda cha risasi kwenye mkoa wa Sumy kaskazini mashariki mwa Ukraine kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Mjumbe wa chemba kiraia ya Urusi Vladimir Rogov anasema Jumatano. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.